Katika exclusive interview na my brother Noel Modi, Scope Boy. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza naye hapa. Tunafahamu huyu ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo na leo tuko naye kwenye mic ya B Plus, Bongo Plus. Basi inakuwaje?
Inakuwaje?
Fresh.
Good.
Mambo yanasemaje?
Slow slow, Mungu anajalia.
Weekend ilikuwaje?
Weekend ilikuwa na mambo mengi, kulikuwa na michezo mikubwa ambayo imechezwa, japokuwa tunafahamu ligi nyingi zimemalizika, lakini ilikuwa ni weekend ambayo wanamalizia zile fainali kubwa kubwa kwenye michuano mikubwa Ulaya, Afrika pia na mabara mengine ambapo kulikuwa na michezo ambayo imesalia mwishoni mwishoni, wakati huu ambao tunatarajia kwamba usajili unakwenda kufanyika, lakini pia timu zinakwenda likizo kujiandaa na msimu unaokuja wa 2023 2024 wa ligi zote.
Wenye kuenjoy wameenjoy, wenye kulia wamelia.
Yani wenye furaha wanajulikana, ambao hawana furaha inajulikana. Kwa Tanzania ukizungumzia kuna mambo mengi yametokea hapa, nadhani tutazungumza pia.
Okay, sawa. Mimi nadhani katika fainali ambazo umezitaja pia nataka tuzungumzie kwanza huku Afrika. Jana ilikuwa ni fainali ya pili kwa sababu Afrika tuna utaratibu wa kucheza fainali ya nyumbani na ugenini. Ya kwanza ilifanyika kule Misri, AL Ahly akashinda goli 2-1 dhidi ya WYDAD Casablanca. Jana fainali ilichezwa pale Morocco na WYDAD akatoka sare ya 1-1 na akapoteza kwa aggregate ya magoli 3-2. Kawa Waarabu hawa kutokea huko Misri, matajiri kabisa hawa AL AHLY kama ametawaza kwa mabingwa wa mwaka huu kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa ulitarajia kwamba utakuwa ni mgumu vile ama utakuwa mwepesi vile kwa upande wako kama mchambuzi? Ilikuwa ni fainali ya namna gani hasa?
Cha kwanza, hakuna fainali nyepesi hata siku moja. Mara nyingi mimi naamini kwamba fainali huwa inaamuliwa na mbinu kuliko kiwango cha timu husika kwenye mchezo wa siku hiyo. Atakaye kuwa na mbinu bora kwenye mchezo wa siku hiyo ndo anaweza kushinda, kwa sababu fainali tunacheza kwa mbinu zaidi. Ilikuwa ni fainali nzuri, fainali ambayo imewakutanisha majiant wa Afrika. Wote wanajua kucheza michezo wakiwa nyumbani, wakiwa ugenini. Nature ya mashabiki wao ni kama inafanana, wote wana kelele, wote wanazijua figisu. Nadhani ilikuwa ni moja ya fainali bora ambazo nimeziona pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Cha kwanza kitu ambacho nimejifunza kwenye fainali ya jana, tunakumbuka kipindi timu za Tanzania zinaanza kucheza michuano hii ya Afrika, kulikuwa na maneno mengi sana kwamba bana, timu za Tanzania ni mbovu sana kwenye mipira ya kutengwa, hii set pieces, hawajui kujipanga, mabeki wafupi. Lakini kwa kitu ambacho nimeona kwenye fainali ya jana, naamini kwamba shida ya set pieces au mipira ya kutengwa si shida ya Tanzania peke yetu. Nadhani ni shida labda ya Afrika nzima, au ni namna ambavyo wapigaji wanacheza, sababu nasema pia mpira ni mchezo wa makosa. Ukiangalia magoli yote jana ambayo yamefungwa ni set pieces. Ukiangalia goli la kwanza la WYDAD ni fall ikaenda moja kwa moja ikaingia, lakini pia goli la AL AHLY ambalo ilisawazisha ilikuwa ile ni kona, si ndio? Kwa ni mipira set pieces yote. Kwa hiyo shida si kuwa beki mfupi, lakini pia shida si kuwa na kwamba labda hawajui kujipanga, ila ni mwenzao akikuotea, kwa sababu naamini mpira ni mchezo wa makosa. Lakini kingine ambacho pia nimejifunza kwenye fainali ya jana, nadhani ni namna bora pia kutumia uwanja wa nyumbani. Ni kitu ambacho naendelea kujifunza, na nadhani pia hata timu za Tanzania pia zinatakiwa zijifunze kwamba kwenye michezo mikubwa kama ile, jitahidi sana kumaliza mchezo wako nyumbani. Unajua advantage iliyowabeba jana hawa AL AHLY pia ni kumaliza vizuri mchezo wao nyumbani, ambapo walishinda goli 2-1, si ndio? Ikawa imeweka kwenye namna nzuri. Hata walivyokuja kufungwa goli moja wakatanguliwa, walikuwa wanashambulia japokuwa walikuwa wana pressure sana, lakini walikuwa wanaamini kwamba yes, tunaweza tukatoka kwa goli la ugenini, lakini at least tuna advantage. Imagine kama wangekuwa wametoka kule labda 1-1 au bila bila, alafu unakuja ugenini mwenzako anakuweka tena, ungekuwa na mlima mkubwa. Kwa hiyo kilichowasaidia jana pia hawakuwa na mlima mkubwa wa kupanda, sababu wameingia na advantage. Yes, ugenini figisu ni nyingi na wenyewe pia wanafanywa figisu, wakapambana, wakarudisha goli, wakashinda 3-2 kwa jumla aggregate zote. Kwa hiyo ni mchezo mmoja bora sana, timu nzuri, walimu wote walikuwa na mbinu bora, referee pia alikuwa ametulia. Nadhani ni fainali ya kuigwa sana.
Ukiangalia jana kwa jicho la kutazama unaona kabisa National Al AHLY jana kwenda ku defense ama kwenda ku uliona ni timu ambayo inaanza pia wanashambulia. Yaani ukiona timu ambayo imeenda tu kwa ajili ya kuzuia. Umeona walikuwa na viungo sawa, lakini ukiangalia safu ya ushambuliaji pia tuliwaona kina Pestau na wenzake walikuwa Dakika tu za mwanzo pia unaona kabisa wanakuja wanaitaka mechi. Hakuna tu kusema kwamba tunaongoza 2-1 tuende tukazuie mechi ishe hivyo. Unaona timu ambayo ilikuwa inashambulia na hata baada ya kufungwa pia unaiona timu iliendelea kushambulia. Pengine hii inakuletea picha gani hasa? Mwalimu wa National Ahly alikuwa sahihi ama kuna namna yote ambayo ulisema aliamua kujilipua tu?
Mwalimu Kola alikuwa sahihi kwenye mchezo wa jana kwa sababu ukiangalia Al Ahly alishinda 2-1 nyumbani, si ndio? Ina maana kama Wydad angepata lile goli moja tu, sawa, mechi ikamalizika, angeshinda kwa goli la nini? La ugenini. Kwa hiyo ndo maana hakuamua kwenda kupaki basi. Aliamua kufunga booster zake, tushambulie, tupate goli jingine ambalo litatufanya tuwe salama zaidi. Mbaya zaidi, wakati wanatafuta goli jingine ambalo litawafanya wao wawe mbele zaidi ya wenzao, wenzao wakatangulia kupata goli, lakini haikuwaondoa mchezoni kwa sababu unajua Al Ahly unaoizungumzia ni timu ambayo ni kubwa sana. Ndio mabingwa mara nyingi zaidi wa CAF Champions League, wamechukua mara 11. Kwa hiyo ni kama Real Madrid fulani hivi ya Afrika. Kwa hiyo michezo kama ile kwao haina pressure kubwa. Kwa hiyo kucheza na kushambulia, wakafunga goli moja lakini wakatulia wakarudisha, ilikuwa ni mbinu nzuri. Imagine kama wangekuwa wamepaki basi alafu wakafunga goli moja, labda umeweka kina Tau nje, kina Dieng labda wale wasipandishe mashambulizi, ukaweka ukajaza viungo wakabaji wengi, mabeki wengi, alafu ukafunga goli moja, ingekuwa ngumu zaidi, na pia pengine labda ungewapa nafasi kubwa zaidi Wydad ya kucheza mpira ambao wangefanya pia mabeki wako na viungo wako wakafanya makosa mengi ambayo pengine yangewazalishia magoli mengi zaidi nani Wydad.
Wydad inakuwa ni timu ya kwanza kupata goli kupitia kwa Yahya. Anafunga goli pale kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanakuja wana concede, wanaruhusu goli. Pengine tuite ni uzembe ama ni muhimili walishindwa ule moto ambao walikuwa wanapelekewa na National Ahly walishindwa kuvumilia mpaka ka concede goli la kusawazisha.
Mimi huwa siamini katika uzembe, naamini mpira ni mchezo wa makosa. Yaani the way unavyofanya kosa ndio mwenzako anaweza kutumia hilo kosa kama advantage kwako. Wydad kuruhusu goli la kusawazisha, nadhani pia kuna namna fulani kama walikuwa wameridhika makosa ambayo walikuwa wamefanya, wameridhika. Unajua kuna muda walikuwa wanapoteza muda, alafu ni mwanzoni sana. Yaani unaona kipindi cha kwanza watu wameshafunga goli moja lakini bado wanapoteza muda. Kwa hiyo kwenye kupoteza muda, Wydad alipunguza kasi ya kushambulia baada ya kupata lile goli. Kipindi unapunguza kasi ya kushambulia, Al Ahly anatafuta goli aweze kuingia kwenye mstari, aweze kuwa mbele zaidi yako. Kwa hiyo kwenye kupumzika wenzenu wakauwasha moto. Na ndio maana makosa baada ya Wydad kufunga goli hawakutulia hata kidogo, yani defense yao ikapoteza umakini, mido pale ikapoteza umakini, mipira ikawa inapotea, Wydad Al Ahly akawa anashambulia zaidi. Kwa hiyo na zile ndio vitu ambavyo pia vilikuja kuwasababisha kipindi cha pili wakafanya makosa, sababu walikuwa wanaamini kwamba game imeshamalizika. Unajua wenyewe wana utaratibu kwa kushafunga goli moja tunapiga zile fataki, tunapoteza muda, tunadondoka. Lakini kwenye kupiga fataki kupoteza muda, mwenzako anashambulia kapata kona, kaweka.
Kuna watu watatu ambao nataka nikutajie hapa. Kuna Zola ambaye ni beki na Farhan ambaye pia ni mabeki. Jana walionekana kucheza vizuri sana hawa. Mkongo amekuwa ni maarufu sana tangia hata mechi ya Simba anacheza, amekuwa ni mtu ambaye anaimbwa sana katika nafasi ya kuzuia. Pia kuna mtu ambaye pia jana tumeingia tunamfahamu sana kwa maana ya Steven ambaye aliwahi kuwa kocha wa klabu ya Simba. Nani hapa tumwangushie jumba bovu? Kwa sababu ukiona hata baada ya mechi Zola na Farhan walionekana kama ni watu ambao walikuwa wanalaumiana sana kutokana na ile goli ambalo aliconcede la free header ambalo lilisababisha watu wakasawazisha. Lakini pia hata kocha baada ya mechi kuisha unaona kabisa hakuwa ni mtu ambaye wakwenda kuwa encourage wachezaji wake, kuambia jamani tumepambana na nini. Waliona alienda tu kukaa kwenye benchi akaanza kulaumu pia na yeye. Lama tunazipeleka wapi hapa?
Mimi sidhani kama Zora anatakiwa kulaumiwa kwa sababu gani? Unajua jana bila Zora huenda Wydad angefungwa magoli mengi zaidi. Jamaa ka clear chance nyingi zaidi, yani ka clear makosa mengi zaidi ya mabeki wao. Shida ya Wydad ilianzia kwenye viungo wao na washambuliaji wao. Baada ya kufunga goli ile hawakuwa tena na pressing ya maana kwenye defensive ya Al Ahly. Kwa hiyo wakawafanya Al Ahly defensive yao itengeneze nini? Hiyo attacking inakuja kuattack upande wa pili. Kwa hiyo hatakiwi kulaumiwa Zoran hata kidogo. Steven pia the same. Wanaotakiwa kulaumiwa ni kuanzia viungo na forward. Walishindwa kufanya kazi yao, wakasababisha mzigo ukawa mkubwa zaidi kwa mabeki wao. Kwa hiyo ikawa sometimes wanafanya makosa. Wengi wanaweza kusema labda Zoran anatakiwa kulaumiwa kwa sababu yule mpiga kichwa alikuwa naye karibu, lakini sidhani kama ni sahihi kusema hivyo kwa sababu hata ukiangalia mpira ulivyokuwa umetoka ni yeye mwenyewe ndo alikuwa ameokoa. Pressing ilikuja sana kwa hiyo akawa ameokoa. Kwa hiyo ni kama alitengeneza tu mazingira tofauti, pengine labda asingeokoa angefunga wao. Kwa hiyo shida wa kulaumiwa si kocha, si Farhan wala si Zoran, lakini shida wanatakiwa walaumiwe kuanzia viungo wa Wydad Na washambuliaji hawakuwa na pressing. Baada ya kupata goli wakawa wameridhika tena, wakawa hawafanyi kile ambacho wamekuwa wakifanya kuanzia mpira unaanza mpaka pale walipopata goli.